ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Lazima ujue njia ya kusoma, rudi kwa maulama wakuelekeze watu wafaa wasome vipi, nafaa nianze na nini, nifanye fani gani kwanza. Mtu ukachukua, weza pata mtu eti yasoma usulul fiqh na hatafautishi baina alfa'il wal maf'ul. Wewe takhda' nafsak qabla an takhda'a ghayrak, wewe wadanganya nafsi yako kabla hujaanza kutudanganya wengine. Kabla hujadanganya wenzako wewe wajidanganya. Shekhe, wasomaje usulul fiqh na hujui lugha, hujui nahwu, waelewaje usulul fiqh? Wewe wadanganya shekhe, huwezi fahamu usulul fiqh, hujui nahwu, alafu wewe wasoma urongo. Usijidanganye wewe, rudi. Ndio pale mtu asoma Raudhatun Nadhir, mtu yasoma Raudhatun Nadhir shekhe, na fa'il na maf'ul hamjui, alafu pale waja kuambia ama alafu ashamaliza yaja kutafuta ataka kuwa kadhi, sema tunsoma usulul fiqh sisi. Wewe unasoma usulul fiqh na hujui lugha, wewe utafahamu vipi hizi ulum kama ufahamu lugha? Huwezi shekhe. Kwa hiyo lazima upate njia, uangalie wapi naanza. Lazima ufahamu Kiarabu, kwa sababu Qur'ani na Sunna imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Huwezi ukaelewa Qur'an na Sunna kama ufahamu lugha. Ama mwingine ukampata yomtani mtu anayesoma lugha, labda mwenzake amejitahidi, kijana yuanza kusoma lugha, kujua funun za kilugha, akasoma nahwu mfano, sarfu, balagha, soma hizo funun, msikia mtu mwingine amtane, wewe aqida. Aqida ndiyo ni muhimu, lakini hiyo aqida lazima uifahamu pia kwa lugha. Utaifahamu vipi aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa? Kwani hao maulama wamezungumza kwa lugha gani? Na wafikiri hao waliopotea kwenye huo mlango wa aqida, katika mengine aliyopoteza ni nini? Ni lugha. Arrahmanu ala al-arshi istawa, wa tafsiri istawa nini? Istaula. Hapa lazima maulama warudisha kuradi shuba kwenye nini? Kwenye lugha. Sema mwanzo wa aqida kweli, mwanzo wa aqida la shak, lakini hiyo aqida hiyo mpaka uifahamu kwa nini, kama ilivyofahamika, kama ilivyokusudiwa kwa lugha. Haya, fanya ya Arabu ya la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, hiyo kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah maana yake nini? Nasema hapana, pasi kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, kweli, lakini hiyo kwa haki haipo hapo, umetoa wapi? La ilaha illa Allah, hakuna kwa haki hapo kwenye hiyo jumla, umeitoa wapi? Sasa ndio lazima urudi kwenye lugha. So kusema khabar mahdhufu sijui nini muqaddar, ni huko huko umerudi huko huko ndio ukafahamu hiyo kalimatu tauhid. Ni hiyo lugha ndio imekufanya ufahamu hiyo nahwu, hapo ndio lazima ufahamu. Kwa hiyo lazima tariq, njia za kutafuta ilmu. Usichoke ukachoka miaka 6, 7, 8, 9, 10, ukawa wakusanya tu vitabu, wakusanya tu, wewe upata chombele ukisoma maudhui ukiona ya kupendeza pendeza, twende soma. Hivyo utapotea shekhe. Kisha mwisho utamaliza muda mrefu, alafu na faida yako ndogo sana na hutanufaisha na wengine. Hilo jambo muhimu kulifahamu, kufuata njia ya ulama. Na alhamdulillah, kila fan kuna ulama wake, kila fan ukifuata maulama walioko na vitabu vimeandikwa, watakusoma fani fulani, anza kitabu fulani, nenda fulani, nenda fulani, nenda fulani, mpaka hapo utakuwa umemaliza. Bali na wengine watuambia alhamdulillah, sharh bora kwenye kitabu hichi ni sharh fulani, ni sahali ukisoma sharhi hii, alhamdulillah, yote maulama. Kwa nini upate tabu? Ufuate njia zako uchoke miaka, kisha mwisho ya kushinda uone ni haya elimu yanishinda, bora nishuke zangu sokoni. Nasoma miaka yote lakini sifaidiki, niko pale pale. Hujafuata njia.
Wewe umekosea kwenye njia ya kufuata. Fuata njia ile ile waliofuata maulama mpaka wakafika pale walipofika, nayo fuata ile ile njia yao, kuwa kwenye nyayo zao, usilete njia zako ambazo maulama hawakuzifahamu.